Tunaona gari, gari na injini inasukuma kwenda mbele.
We see a car. A car with an engine. It is being pushed to go forward.
Niangalieni vizuri.
Look at me very well.
Sema amen. Gari ukiiwasha, ukaweka gia, hata kama driver hayumo, itaenda, lakini itaenda kugonga, itaenda shimoni, italeta uharibifu.
When you switch on the car and you put on the gear, even if the driver is not there, it will go. But it's going to hit somewhere. It is going to go into a pit. It will bring destruction.
Gari yote pamoja na engine na mafuta yanayotumika
Any car, together with the engine and the oil that is used,
ili iweze kwenda sawa sawa, inategemea driver, usukani.
for it to go very well, it depends on the driver, the steering wheel.
Sema amen. Hello, mshike yako mwambie wewe ndio usukani na wewe ndio driver wa familia yote.
You are the steering wheel and you are the driver of the whole family.
Hello, sio kwamba gari haitaenda bila driver.
Not that the car will not go without the driver.
Ukiweka gia ukaiacha itaenda, lakini itasababisha uharibifu kwake yenyewe gari au uharibifu kwa kule inakokwenda.
If you put the gear, it will go, but it will cause destruction to the car or where it is going.
Hello, ndoa, familia, watoto, popote walipo, ni engine isiyo na driver kama we haupo.
Marriage, family, children, wherever they are, it is an engine without a driver when you're not there.
Ukiona picha ya watoto, jua mama anahusika.
When you see a picture of children, know that the mother is concerned.
Hello? Na ukiona picha ya mwanaume aliyefanikiwa au aliyeshindwa, mama anahusika.
When you see a picture of the man who has prospered or who has failed, the mother is concerned.
Na leo utaenda na upako wa kucontrol mambo.
Today you go with the anointing to control things.
Kila kinachopiga katika roho familia yako leo kitapigwa katika jina la Yesu.
Whatever that is striking the spirit, your family, today it will be struck in the name of Jesus. Amen.
Kuna mambo viko rohoni vinafanya kazi, lakini kuna vitu ambavyo sio tu viko rohoni, unahusika wewe kimwili na kiroho.
There are things in the spirit that are working, but there are things that not in the spirit. You are concerned in the physical and in the spirit.
Mungu ameweka connection yake kubwa kwako.
God has put
Right now is our time to